Pindi tu Rais Uhuru Kenyatta alipotangaza baraza lake la mawaziri, alifululiza moja kwa moja hadi mjini Addis Ababa huko Ethiopia kwenye kongamano la kuweka mikakati kabambe ili kuimarisha uchumi wa Kenya na bara Afrika kwa ujumla. Rais akitaja umuhimu wa bara Afrika kujumuika pamoja ili kuwekeza katika sekta ya uzalishaji kawi. Katika kongamano hili lililohudhuriwa na viongozi tofauti wa mataifa ya bara Afrika, tayari mikakati imewekwa ya ni jinsi gani miradi ya uzalishaji kawi hai itafadhiliwa. Baadaye rais alikutana na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ili kujadili masuala ya kudumisha amani na usalama nchini Sudan Kusini na taifa la Somali. Guterres akimsisitizia Rais Uhuru kutolegeza kamba katika mjadala huu wa kutafuta amani ya kudumu katika mataifa hayo mawili, hususan ikizingatiwa kwamba mataifa hayo yapo ubavuni mwa Kenya. Rais Kenyatta akisema mataifa ya bara Afrika yanahitaji kuimarisha uhusiano wao wa kibiashara na hata uwiano ili kudumisha amani na kuleta maendeleo Afrika. Hili likiwa ni kongamano la 27 la marais na wakuu wa serikali za mataifa ya Afrika. Kazogunga, Nipashe, Wikendi.